So I've called you because of the heightening discussions and the confusion that seems to be happening in parts of the Rift Valley. And I want to state that as leaders, we have met and we've agreed that we will engage in dialogue and that we will not be engaging in name calling, shouting matches, and other activities that are likely to raise tensions amongst the people. And I don't think that is our intention. We are aware that there are certain issues that everyone is concerned about, but we would like to look for amicable solutions to the problems facing the South Rift, especially around the Mau. We all concur that we must conserve the environment, that we must keep the water towers, and that is an international, it's a worldwide concern. Nevertheless, we would like such an activity to be done through a consultative process in which all the stakeholders involved discuss the way forward and agree that certain steps need to be taken. We do not expect any unilateral activity, but we also want to urge our members of parliament to avoid inflammatory statements, to avoid name calling, to avoid building up a situation in which it will look like it's one community versus another community. We are all aware, and we should be congratulating ourselves, that there has been peace in this country for the last 15 years. We have not witnessed any chaos in any of the last two elections. We do not want any chaos in between any other elections or during any other election. Kenyans want to live in peace and concentrate on the development. And in fact, it is on that note that we have continued, a section of us have continued to support the call by the president that we avoid politicking in between elections. We are surprised when we find the people who are already in the seats campaigning or discussing 2022, while us who are ready to challenge them have magnanimously given them an opportunity to deliver so that they could even claim an edge over the rest of us who are outside, because they will have delivered to the public through development, through their promises that they made to the public. We are urging that let there be peace. Let's reduce the noise. When there is too much noise, we will not understand what we are doing. So I'm here on behalf of a very large number of leaders from the Rift Valley who want a peaceful solution to the issues of Mau. We want dialogue, and that we've communicated to the government through the right channels, and we believe there will be a response to the same. And therefore, the urgent thing that brings me here is to urge the local members of parliament not to up the tensions, not to create a situation that will threaten the peace of the people. We want peace from everyone, including we want peaceful talk. Those who may want to contribute, let them contribute ideas in a manner that does not inflame the situation. Ladies and gentlemen, my message was as short as that. And today it's not a question of going into the pros and cons, the reasons here and there. I believe that is a subject for discussion between the various parties. And we have got an open mind on this question. We are ready to listen. We are ready to ensure that children continue going to school, the women continue doing their normal chores, na kila mtu awe na amani. Basically that, and we are convinced that the government is definitely ready to listen, because it's a government of the people, by the people, and for the people. That's all. If there is any query, I'm ready to take. If there is none, I'll be worried that maybe you don't understand what I'm saying. Kwa Kiswahili. Haya, asanteni sana. Nimewaita jioni hii sababu kuna mambo nimekuwa nikisikia kutoka kwa magazeti, runinga. Naona viongozi wanaanza kutusiana. Nasikia wabunge wanaanza kuongea zaidi. Tumesikia kelele kutoka kwa sehemu mingi, na sasa tunaona kuna tatanisho kwa wananchi kwa eneo la South Rift. Mimi nataka niwaeleze tutulie. Sisi viongozi wengi tukiwa na wabunge pia kwa mkutano tulikuwa nao, na tumekuwa na mikutano na wazee, tumekuwa na mikutano na MCAs, tumekuwa na mikutano na watu wengi wanaohusika kwa hii mambo, na tumesikizana, inafaa sisi tuongee kwa majadiliano, tutatue swala la Mau. Tunaelewa ya kwamba tunahitaji kulinda mazingira yetu, tunahitaji kuwa na miti, tunahitaji kuwa na maji. Pia kuna swala la makazi ya watu, kuna swala la mashule, kuna swala la utulivu, kuna swala la kuhakikisha kuna amani kati ya jamii yote wanaoishi katika Bonde la Ufa. Na tunafurahia vile tumekuwa na amani tangu 2008, na tunataka kuendelea na amani, na tunaamini serikali ya Uhuru Kenyatta wanataka amani pia. Kwa hivyo sisi tumeamua kama viongozi wa eneo hilo kuongea, na tumetuma neno kwa serikali na wale wanaohusika ya kwamba watupatie nafasi tuongee, na nina hakika tutaongea kutafuta suluhisho la hilo jambo kabla ya lolote litendwe. Kwa hivyo jambo langu ya leo sana ni kuwasihi wabunge na viongozi wengine wasitie petroli kwa hii shida, ndio iendelee kuwaka. Tunataka amani, tunataka maongeo. Wakenya wote saa hii wanahitaji peaceful solution kwa swala lolote. Hatutaki hii swala iwe kati ya jamii fulani. Hapana. Hii si swala la jamii fulani. Hii ni maneno inafaa kuongewa na Wakenya. Hivyo ndio neno langu siku ya leo. Kama mnaona viongozi wengine hawajakuja, wengi wako huko mashinani siku ya leo. Kuna wenye wako Nairobi, nimetafuta hawa, lakini wote wameniunga mkono niwape hii message. Bas.